Na kutatua hili jambo lazima tumng'atue William Ruto kutoka kwa mamlaka. Na Rais William Ruto akiwa mamlakani, ile njia ya rahisi ya kumtoa ni kusikizana na kutoa kiongozi mmoja kupambana na yeye. Sisi hatutaki kwenda runoff, tunataka tumshinde yeye round 1, tupate 70 plus 1. Sisi hatuna haja na 50 plus 1. 50 plus 1 iko kwa katiba, lakini ya kisiasa tunataka 70 plus 1. Na tunaelewana na tumekubaliana ya kwamba tutaketi tukubaliane. Na umesikia nikisema leo pale kanisani, Kalonzo amesema, kila mtu amesema, zote tumekubaliana ya kwamba hiyo kiti inaweza kaliwa na mtu mmoja. Hii bendera ya upinzani inaweza peperushwa na kiongozi mmoja, hawezi peperushwa na viongozi wawili. Kwa hivyo zote tumekubaliana, kwa sababu Wakenya wanatuambia wanataka tutoe kiongozi mmoja. Mimi kama Rigathi Gachagua nimesema ni matumaini yangu nitapewa nafasi nipeperushe bendera hiyo, lakini kama sitafanikiwa kupata hiyo nafasi, ikuwe hiyo nafasi itapewa mwingine. Mimi nimetangaza wazi mchana, mimi na wafuasi wangu tutaunga mkono yule ambaye atakubalika ndio atapeperusha bendera ya kupambana na William Ruto. Na mimi nimesikia viongozi hao wote tukiongea, wote wanasema hivyo hivyo. Kwa hivyo ningetaka nihakikishie watu ya mkoa wa Magharibi na Wakenya hasa ya kwamba tumejitolea muhanga kukomboa nchi yetu, na kwa hivyo kila kiongozi ameapa ya kwamba tutakaa pamoja na hatutapigana, hatutawachana, hatutakosana. Tutatoa kiongozi mmoja apeperushe bendera kwa niaba yetu sisi wote na kwa niaba ya watu wa Kenya kuleta mabadiliko katika jamhuri yetu.
Na labda tu niongezee swali lingine kuhusu uhusiano dhabiti wa viongozi wa upinzani. Tunaona kwamba nyinyi kama vigogo mnaongoza mrengo tofauti, na tuko na vijana kama Mheshimiwa Edwin Sifuna anaongoza kikundi kingine cha Linda Mwananchi. Je, unahisi kwamba safari yenu mtakuja kukutana pale mbele, manake ajenda yenu ni moja?
Wewe umesema kabisa, ni kweli ajenda yetu ni moja. Ajenda yetu ni one term. Leo Sifuna amekuwa mjini Thika katika ngome langu la kisiasa na timu yake wamekaribishwa kama wafalme. Wametoka Thika wameenda pale Githurai ambaye ndiyo kiingilio ya Mlima Kenya. Hapo ndio ukiingia Mlima Kenya lazima ufike hapo. Wamekaribishwa kama wafalme kwa sababu ile wanasema watu ya huko ndio wanasema. Sifuna na watu yake wanasema one term, watu ya mlima wanasema one term. Kwa hivyo wamekaribishwa vizuri sana. Kama wangekuja mambo ya two term wangetolewa mbio. Lakini ile wanasema ni ile watu wanasema. Mimi nimekuja Magharibi, nimekuwa hapa siku tatu. Nimekaribishwa kama mfalme. Kwa sababu ile mimi nasema ndio watu ya Magharibi wanasema. Kwa hivyo watu ya Magharibi, wale ya mlima, wale ya Ukambani, wale ya Kisii, wote wanaongea lugha moja. Kwa hivyo sisi na timu ya kina Sifuna hatuna tofauti zozote. Ni matumaini yetu, na nimesikia wakiongea hapo Thika kusema tutatafutana, lakini wacha kwanza kila mtu asukume, hao vijana wasukume na sisi tusukume pande hii. Sasa unaona leo imekuwa mzuri sana. Sisi tunasukuma Bungoma, tunasukuma Trans Nzoia, Sifuna anasukuma Kiambu, nasukuma Nairobi. Hii kazi ni mingi, sio lazima tufuatane sisi yote kama kondoo. Tunataka wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, ndio hii mtu tumuhangaishe kila pahali. Na unaona ameanza kukwama kwa sababu yeye sasa amekosa watu ya kumsaidia. Kila mtu amemtoroka. Hata wale watu ya kwake wanashindwa kumtetea kwa sababu madhara ambaye ameleta Kenya, kumtetea imekuwa ni kazi ngumu. Yeye anajitetea mwenyewe, akienda ng'ambo kazi yake inasimama mpaka arudi. Kwa hivyo sisi hatuna tofauti zozote na mlengo wa kina Sifuna na wengine. Sisi tunaongea lugha moja, na mimi niko na matumaini ya kwamba hapo mbele tutaketi tupangane vizuri, tuangalie jinsi ya vile tutaunda serikali na vile tutaenda hii uchaguzi tushinde kwa margin kubwa sana.
Bwana Rigathi Gachagua, labda pengine kabla sijampa mwenzangu, ningependa kuuliza swali. Wengi wanasema kwamba katika lugha ya Kimombo, just Monkeys, different forests. Katika serikali kuna wale wanaokuwa serikalini wanakuja upinzani, wengine wanatoka upinzani wanaingia serikalini. Ulikuwa serikalini na sasa hivi uko katika upinzani. Magharibi mwa Kenya ni eneo ambalo wengi wanaona kwamba ni sehemu ambayo watu wanakuja kuchukua kura tu wakati wa kampeni, alafu baadaye wanaondoka. Tofauti gani iliyopo kati yako wewe ambaye unakuja magharibi sasa kuwaomba kura katika maandalizi ya mwaka 2027 na wale wengine ambao pia wanakuja kuomba hizo kura?
Tofauti yangu na wale wengine ni kwamba mimi naongea ukweli. Na unajua watu ya magharibi ni watu werevu, ni watu wamesoma, ni watu wanaelewa maneno na wako na nafasi nzuri ya kusikiza yale Riggy G anasema na ya kusikiza ile William Ruto anasema. Mimi nimekuja magharibi kwanza kuongea juu ya mkataba ambaye ulitiwa sahihi kati ya Moses Wetangula na Musalia Mudavadi kwa upande moja na William Ruto kwa upande mwingine. Na huu mkataba uko hapa na nimeuongelea sana tangu nikuje, ndio kazi ambaye ilinilete, kwa sababu niliona ni muhimu mimi nikiwa memba wa hii familia, nikiwa hawa watu ya magharibi ni cousins wangu, niwaeleze ile mambo ambayo ilikuwa imepangwa ndio wajue. Tarehe 5 mwezi wa 4 2022, William Ruto aliandikiana mkataba na Musalia na Wetangula pamoja na mshahidi akakuwa Kithure Kindiki. Na hiyo mkataba iko hapa. Na hii mkataba ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu moja, nafasi ya uongozi katika serikali ya Kenya Kwanza, kama William Ruto atashinda akiwa ameungwa mkono na watu ya magharibi. Sehemu ya pili, matakwa ya watu ya magharibi. Sehemu ya kwanza ilisema William Ruto akishinda atamteua Musalia Mudavadi kuwa waziri mkuu, na hiyo akatimiza, na Musalia akapata haki yake kama mtu binafsi. Pia ikakubalika ya kwamba William Ruto akipata nafasi ya uongozi kama rais wa Kenya atafanya mpango Moses Masika Wetangula ateuliwe kama spika wa bunge la kitaifa, na hiyo ikafanyika. Moses Wetangula akapata haki yake ya kibinafsi. Lakini kuna mambo mingi sana iliandikwa na iko hapa, yale yanahusu watu wa eneo hili, na hapo ndio mimi niko na shida, kwa sababu katika ile maneno yote iliandikwa, ile ilitimizwa ni hiyo peke yake ya kibinafsi ya Musalia Mudavadi na Wetangula. Iliandikwa kwa hii mkataba ya kwamba William Ruto akipata nafasi, kuna maendeleo ambayo atatekeleza katika ngome ya Wetangula na Musalia ambaye ni mkoa wa Magharibi. Nimesikia Musalia akilalamika ati mimi naleta ukabila, ati yeye ni Mkenya na hatutakii tuongee mambo ya Magharibi, tuongee mambo ya Kenya. Lakini mkataba aliandika, hakuandika mkataba ya Kenya, aliandika mambo ya Magharibi. Pursuant to the principles of equity in national development and fair allocation of national resources, the Kenya Kwanza Alliance administration shall endeavor to fulfill the following development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within the electoral period starting 2022 and ending in 2027. Musalia na Wetangula hawakuweka mkataba na William Ruto ya Kenya, waliweka ya Magharibi. Kwa hivyo asiruke, asijifanye ati yeye ni Mkenya saa hii. Angeweka mkataba ya Kenya nzima, lakini aliweka mkataba ya Magharibi, na hawezi toroka kwa hii mkataba. Najua inawakera sana nikiizungumzia, lakini mimi nilikuwa pale, na kwa hivyo mimi nikifika kwa makazi yangu, mimi nitakuwa si muungwana nikikosa kueleza cousins yangu ile mambo yao ilikuwa kwa mkataba na ambaye hajatimizwa. Number one, completion of all existing incomplete or stalled bitumen road projects within aforesaid counties. Ilikuwa mkataba ya kwamba William Ruto akichukua atakamilisha project zote zilikuwa zimeanzishwa katika magharibi. Tunapoongea leo ni mwaka 4 William Ruto amekuwa kama president wa Kenya.
Na hii mkataba amekeuka kwa sababu zile project zote iliandikwa hapa hajafanya. Ya kwanza, rehabilitation ya Kakamega Airstrip haijafanyika. Ilikuwa Luanda County Aggregation and Industrial Park iko Vihiga bado. Vihiga KMTC Student Housing Project bado. Kakamega County Teaching and Referral Hospital bado. Bungoma Level 6 Hospital hakuna. Trans Nzoia Teaching and Referral Hospital ya 350 bed, kuna kazi ilikuwa ifanywe ya 1.6 billion bado. Bukhungu Stadium modernization mpaka wa leo hiyo kazi haijaisha, na ilikuwa imeanzishwa, akasema atamaliza, bado. Kaptis Hydropower Project iko Vihiga, ilikuwa ya 6 billion and 7 billion, ilikuwa igenerate 15 megawatts, imekuwa delayed bado. Ukitoka hapo barabara ya Lurambi mpaka Navakholo mpaka Musikoma imekwama tangu akuwe deputy president. Alianzisha akiwa deputy president, bado hiyo barabara mimi naijua. Barabara kutoka Ibokolo Shianda mpaka Navakholo bado. Barabara ya Lurambi mpaka Shinyalu mpaka Buyangu bado. Nasikia Busia kulikuwa barabara ya Busia Alupe bypass bado. Tuko pale Sigiri Bridge and Rural Electrification in Busia bado. Tuko na mambo mingi sana ambaye kwa hii mkataba ilikuwa afanye, hajafanya. Namba 2, wakasikizana Rais William Ruto akipata nafasi, construction of accumulative 1000 kilometers of new bitumen roads. Wacha sasa ile ya zamani. William Ruto akasema, akasainiania na Musalia na Wetangula ya kwamba akipata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ndani ya miaka 5 between 2022 and 2027 atajenga barabara mpya katika 5 counties ya Western Kenya: Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Busia and Bungoma. 1000 kilometers, not a single kilometer, hata moja haijajengwa. Number 3, allocate national raise revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory and Nzoia Sugar Factory. Alikuwa aweke pesa ya kuweka mashini ya kisasa mpya, asort out shida hiyo factoria. Instead, hii factoria imeuziwa Muhindi, akijificha amenunulia wakubwa. Establish, number 4, establish manufacturing industries for fisheries and agro-processing and mining. Alikuwa aanzishe several factories in every county ya kuandika hao vijana kazi. Hakuna hata moja imeanzishwa. Mambo ya stima, connection of electricity to 80% of all homes within the 5 counties. Hakuna stima imeunganishwa. Connection of piped clean drinking water for domestic and irrigation purposes to homes within the 5 counties. Hakuna kitu imefanyika. So mimi naambia watu ya Western, when Musalia and Mudavadi, Musalia and Wetangula wanakuja kusema mrudishe William Ruto, ile kazi imefanyika kwa hii mkataba ni kazi ya Wetangula, kazi ya mtu binafsi, na kazi ya Musalia mtu binafsi. Wakaaji wa Western Kenya hakuna kazi yoyote imefanyika kwa hii serikali. Ukiangalia sasa ile maneno iko ni kujaribu kuhadaa watu ya Western. Pesa mingi sana imewekwa hapa Western Kenya kwa budget imepita, lakini ni ukora tu, kwa sababu ile pesa imewekwa hakuna kazi inaweza fanya. Imewekwa mingi sana, na ndio watazunguka hapa wakisema. Ukiona kama sasa barabara katika tuseme Bungoma imewekwa barabara mingi sana.
Barabara almost 20. Lakini ile pesa imewekwa, hii ndio budget ya mwisho ya William Ruto 2026 2027, kabla aende nyumbani. Hakuna kitu ingine atafanya. Ile pesa anaweka ya lami ni milioni 18, milioni 40, milioni 70. Kilomita 1 ya lami ni milioni 50. Ukiweka kwa budget 100 million ni kilomita 2 ya lami. Sasa hii ni kupotosha wananchi na ni ukora, ni ile inaitwa conmanship and deception, because wewe unaweka pesa kwa budget na hii ndio budget yako ya mwisho, lakini ile kiwango umeweka hawezi jenga kilomita 2 ya lami, so itakuwa hii yote ni stalled projects. Na ukumbuke zile barabara ya zamani kama hizo nimekusomea bado, so ile pesa imewekwa hapa na ndio watazunguka nayo kusema, "Oh, angalieni budget, tumeweka pesa kwa hii barabara zote itajengwa." Lakini hata kuanzisha hiyo kazi ni shida, kwa sababu contractor anataka 10% mobilization fee. Kama ni barabara ya 30 kilometers, 30 kilometers inahitaji 1.5 billion, kwa sababu 1 kilometer is 50 million. Sasa ukiweka 30 million, 1.5 billion, 10% ile napewa contractor ingie site is 150 million. Kwa hivyo hakuna hata contractor atakuja kwa site. So yote ni ukora imetengenezwa kwa makaratasi ya kuhadaa watu ya Western Kenya. So mimi nataka kuambia my cousin, 5 years ago hajafanya. Kabla hamjakuja hapa kutuomba kura, kwanza mtimize yale ambayo mliandikania, kwa sababu ile imetimizwa ni kazi ya Wetangula yake binafsi kama speaker na ya Musalia kama prime cabinet secretary. Iko barabara hapo ya Sabatia kwenda Mululu ya Mama Ana. Rais akaamrisha barabara hiyo ya kwenda kwa Mululu, kazi yote ambayo itafanyika. So mkitaka kuchagua yeye ndio Wetangula aendelee na kazi, yaendelee na kazi, ni haki yenu kazi. Awachie sisi nafasi kama familia, kama cousins, tupange mambo yetu, na tumeamua pia kama cousins pia tupange siasa yetu kama cousins, tupange uchumi wetu kama cousins, tupange utamaduni wetu kama cousins. Asione baya tukipendana na tukikaa pamoja, kwa sababu yeye anasema Wakenya wapendane, anasema Wakenya wakae pamoja. Kwa hivyo macousins wakiungana mambo yao pamoja, hakuna makosa.
Wakati nimeuliza kwamba ni kipi ambacho ni tofauti kulingana na swali ambalo nilikuuliza, umeleta kujua mwanzoni katika ile serikali iliyoko kwa sasa unasema vile vile. Hii serikali ambayo mnapanga kuunda, umesema kwamba mna imani kwamba mwaka 2027 mtaweza kuunda serikali. Ni kipi ambacho Waluhya wako nacho? Hapo kuna mkataba asilimia 30.
Si tutaketi kuongea vivi vile tunasema, na ombi langu kwa jamii ya Mulembe ni waungane, ndio wakuja kwa meza ya kitaifa waongee mambo yao. Hapo mbeleni walifika meza ya kitaifa kupitia broker, hao walikuwa wanapitia through Raila Odinga. Sasa